Ni saa 10.
Samahani mume wangu, tulichelewa kuanza ibada. Samahani, sikujua kama utauchelewesha.
Sio umenichelewesha, umenichelewesha. Inakaribia saa 12 sasa.
Samahani.
Hey, funde ya msaka mecho la. Limechangana. So hapa teletea.
Tasisho.
Wewe funguo. Bwana, hebu nipe perfume. Kwanke leo na mtoko na mihadi.
Hivi wewe mzee vipi? Wewe unaingia ingia tu humu kama chooni, umeambiwa chooni humu bwana, huo unapiga hodi bwana.
Ah bwana, samahani bwana. Na hiyo misigara wewe itasozesha sana mwenyewe ujijui.
Hayo mataputapu unayokunywa wewe na hizo gongo zina faida gani kwa binadamu? Eh? Hebu nipe kilongalonga hicho. Si maisha ni ladha hii. Sasa wewe inakuhusu nini? Lete. Oyo. Acha maagizo, mwenye simu hayupo. Bwana ye, mi sidhani kama jina langu lina umuhimu wowote kwako, sawa? Unachotakiwa wewe kuacha maagizo hapa, mwenye simu akija mimi nimwambie. Huwezi kata simu, piga siku nyingine na muda mwingine mwenyewe akiwepo. Nani anakuhusu na wewe unaniangalia nini?
Ah, mimi nimekuuliza tu, si Miranda mwenyewe katoka.
Mtu kapigiwa simu na bwana yake hapa, kaondoka hai hai, kaacha simu hapa. Eh? Mtu atoke uchi mndani leo.
Uko unamkimbiza?
Wanamkimbiza wapi? Sikapigiwa simu na yule superstar sijui Lennox sijui. Unajua na wenyewe. Mimi usekretari siwezi bwana, mimi siwezi nikaa nakaa hapa napokea pokea visimu vya watu.
Lennox ndo nani? Ndo bwanake mpya?
Huyu mjui Lennox ndugu yangu, na wewe mbona unaniayusha? Si yule superstar mtoto wa waziri Lennox Maluwala, sijui Muluwala, wanajua nani majina yangu.
Si Mwarwala wa huu Mwarwala waziri ndo mtoto wake. Sasa mbona unamjibu vibaya wewe una roho mbaya, kwa nini unafanya hivi?
Oya, nipishe kwa sepa. Sogea.
Sasa unamjibu vizuri mtoto bwana.
Wewe umekuja kupiga perfume au umefuata mengine? Mbea umbea tu wazee wengine bwana.
Habari.
Sawa vipi hali?
Safi, niweke 50,000.
50 eh?
Yep. Ezra, hello, na namsalimia. Ya, unaweza ukaenda supermarket kama unapenda. Okay?
Sawa, utalipia?
Of course I will. Yeah?
Sikiliza, usihofu. Mimi najua ninachokifanya. Sawa? Okay.
Shinabi. Okay. Sawa basi nita pembeni, ngoja nikamtile sana ule kitu.
Tatu habari yako.
Sai samani na mizeka kwa moja timu lesi lesi. Mwenye gari ile pale sio mama.
Ah, yule mlwala.
Eh.
Ndiye chooni.
Sema kachelewa hivi.
Please. No.
Nadhani mipango ya mazishi inaendelea nyumbani kwa wazee. Pole sana, pole sana shemeji yangu. Pole.
No, go please. Scare me. Sielewi. Kila siku matatizo nakotokea. Yaani.
Najua unavyojisikia mama, lakini ndio maisha. Sisi binadamu ni mavuno. Nishukuru Mungu kwa yote anakutendea.
Ni kweli, lakini sio rahisi kama unafikiri. Hebu imagine. Lazima shemeji na aliko wote kwa balozi. Shemeji, kwa balozi changunoa kweli. Ona sasa wamemuona mpenzi. Hebu imagine bila kuwaje. Shemeji unijibu. Mnaenda kwa balozi na changunoa. Mnaenda kwa balozi na changunoa. Mimi sielewi. Mungu anyuma sana mimi.
Oya. We bi mkubwa. Oya wewe amka bwana, nini wewe unalalala?
Bwana nini baba unanisumbua sumbua mwana. Umeelekeza vya safu. Mtu nimelala mwenyewe hapa. Ah.
Sikiliza wewe mzee wewe. Wewe ushazeeka, habari ya mia ungeacha, umesikia eh? Kwanza chukua, angalia habari za mtu wako huko.
Nini bwana? Ah. Msumbufu. Si Miranda huyu?
Umeuliza jibu. Safari hii ataozea jela huyo.
Wewe una roho mbaya. Tena unamchukia sana mtu kwa nini lakini?
Sikiliza we mzee, mimi simchukii tena, simchukii kabisa. Hayo yaliyomkuta acha yamkute. Ye mwenyewe kauvamia mji kwa pupa huyu, alitegemea nini eh? Wenye mji katuona washanga. Jela hiyo inamuita.
Kayana, huyu hajauvamia mji. Wewe ndio unaenda kumchukua kijijini kwao. Umemleta pagini mtoto mpole. Tena kiongea tena piga magoti. Sasa hili ndo darasa lako na matunda yako. Ila mimi ninachosema hivi, we Tayana una roho mbaya. Kisha uko unamwonea wivu mwenzio.
We nimuonee wivu huyu kwa kipi? Kwa kipi alichonizidi mimi Tayana? Wewe wa wapi wewe? Ndiyo bwana.
Sio hivyo. Tayana, huyu mtoto ni maskini, mtoto yatima. Umeenda kumchukua kijijini kumleta hapa. Yalomkuta huyu hata wewe pia litakukuta vile vile.
Dua la kuku kamwe alimpati mwewe. Kama una uchungu nenda kampoe bwana wewe.
Wewe mwewe nikamtoa mimi nilikuwa napeleka mimi kwenye ufusta. Uko na kumuuza kwenye madangulo mie nipo. Nenda ukoma usiniambie habari hizo sawa? Mtoto mbaya wewe, hasidi mkubwa, usijua haya. Ole.
Naweza nikaamini kwamba huhusiki na kifo cha Linux. Ninachohitaji kujua kwako ni kitu hiki kimoja. Mmoja alijuaje kama Linux yuko pale Shele?
Mimi sijui chochote.
Uhusiano wako na Linux umedumu kwa muda gani?
Kwa wiki moja.
Wiki moja. Je, una mpenzi yote mwingine pembeni ambaye naweza nikasema ni mchumba au ni permanent? Kuna mapenzi kwako ni biashara tu, si ndio? Hmm? Hapa tuongee kirafiki. Walikupa shilingi ngapi uweze kumpoteza Linux?
Sijui chochote kakaangu, na mimi hata simjui
Mwongo mkubwa wewe. Kama unaweza kuuza mwili wako, wewe utashindwa kwanza kuuza mtu ufahamu? Hmm?
Sijui.
Walikupa shilingi ngapi uweze kumpoteza Linux?
Sijui kakaangu.
Mimi mbona umeingia kwa staili hii?
Ndio niipendayo zaidi. Unapenda sana hela wewe.
Yes, of course.
Na uko tayari kufanya jambo lolote hata kama anahitaji kwa sababu ya pesa.
Ndio. Kwani vipi wewe unanipata?
Ninatuliza swali. Unapenda sana pesa na uko tayari kufanya chochote kwa sababu ya pesa hata kama kuua.
Nimeshakujibu ndio.
Hata mimi.
Leta karatasi yako bidia. Chukua mkanda mmoja, viatu jozi moja chukua. Eleni jozi moja, cheni na kokoto na vitu vyako vingine vyote chukua. Na kusubiri hapa tu kesa yetu karatasi yetu. Wewe mdhamini wako anaitwa nani? Anaitwa Brown. Professor Brown. Brown ni nani? Brown? Kite. Una miaka mingapi? 30 years. Kabila yako?
Bena.
Anafanya kazi gani? Fanya biashara. Hii biashara yako unafanya sehemu gani?
All over the world.
Okay. Dini yako?
Christian.
Na namba yako ya simu ya mkononi? No, sina nafasi. Sasa kama huna namba ya simu tutapata vipi? Na tunapohitaji mtumia wetu atakao mlete, labda pengine mpata matatizo itakuwaje?
Bila. Brown Kite.
Brown Kite. Talk to me. Black man. Black man. Okay. Naomba niweke sahihi. Kabla ya kuweka sahihi, unatakiwa usome maelezo haya, masharti ya dhamana. Ikiwa na maana unapomdhamini mtu unatakiwa mlete kwa siku ile ambayo tumeiandika tarehe yetu, si ndio? Saa 2 asubuhi, yani kesho kutwa saa 2 asubuhi kwa mahojiano zaidi. Asipofika, na maana hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako.
Hujui itagharimu nini kwa kitendo chako cha kunitolea dhamana ni changu doa.
Amini usiamini Brown, jamii na polisi watakutilia shaka kwa kifo cha Lilas. Na sijui kwa nini kutaka ushauri wangu juu ya hili.
Najua ninachokifanya.
Hujui Brown, hujui kwamba umewaweka askari nyayoni mwako.
Utaponyanyua wao watapita kujua what's going on.
So unadhani kuna lolote ambao wanaweza kugundua?
Of course, nina shaka jua hilo.
Mayanka, Mayanka, Mayanka. Naona umeanza kunisahau sasa eh? Listen. Mimi na naomba urudishe ufahamu wako nyuma. Rudisha ufahamu wako nyuma. Alafu mkumbuke yule Brown. Ndio Brown mimi mwenyewe hapa ndipo. Nakumbuka mimi mwenyewe Brown ndio niliokufikisha wewe kuwepo hapo. Sasa hofu inakuja. Na kama utakuwa umerudisha ufahamu wako vizuri na kufika pale ulipo kuliko sasa, nadhani hata hapo utakuwa uko sahihi. Maanake mimi kila siku zinavyozidi kwenda nazidi ku advance na advance, na hata siku moja huwa sirudi nyuma. Na kuhakikishia Amber nitabaki kuwa Brown and nobody can stand in my brain.
We Milanda, we Milanda, mi sina kuita wewe. Hivi we Milanda, unavyofikiria tutaendelea kuishi kwenye hiki chumba kimoja watu wawili mpaka lini eh?
Kivipi?
Kivipi? Sikiliza Milanda, mimi nimekuleta mjini, nimekufundisha mambo kibao, nimekuonyesha mji eh? Nimekufundisha vitu vya maana, lakini naona huna faida yoyote kwangu. Kwa hivyo kuanzia sasa nakuomba uondoke ndani kwangu, sawa? Nimechoka mi kulealea watu bwana. Nibebe mizigo tu kila siku. We vipi wewe
Tena unanifukuza mimi kweli?
bwana eh? Kama utafikiria mi nakufukuza au nakusepesha utajijua mwenyewe. Mi nimekuchoka. Wewe hujui kuchokwa? Ha, kusoma hujui. Nitakuona nako. Watu wengine vipi bwana?
Lakini tena mimi nitaenda wapi? Na unajua kabisa kwa mimi ni maskini, sina ndugu, sina wazazi ambaye anaweza kanisaidia, hamna. Nini tatizo ulonipata mimi sasa hivi? Nitakimbilia wapi lakini?
Sikiliza wewe. Mimi ninavyoona ushalijua jiji vya kutosha, sawa eh? Kwa hiyo mimi swala hilo halinihusu kujua wewe sijui utaenda wapi, utaishi vipi, hiyo ni shauri yako. Hainihusu kabisa mimi. Kwa hivyo nakupa masaa 24 tu huo umehama humu ndani. Usinizingue kabisa, yani usinichefue mimi.
Tena kuomba niko chini ya mguu kuna kumbe na huruma. Nitaenda wapi mimi?
Wewe uelewi eh? Uelewi Milanda eh? Nimekumbuka. Hivi wewe si yatima wewe? Kuna vituo vingi sana vinavyolea watoto yatima. Wewe unaendelea kung'ang'ania ndani kwangu, si usepe bwana, uniache huru. Mimi nishindwe kujiachia kwa ajili yako bwana? Tu mwenyewe nakuona nuksi tu ndani humu. Oya, kalilie huko, sintilie gundu ndani kwangu, sawa? Wewe wapi jamani? Wewe wapi huyu?
Si rahisi kumfunga mtu tu mwisho. Swala Mr. Brown akija kumleta dhamana ile cha kudoa. Inanipa mashaka na wasiwasi sana.
Mimi sina nyingi. Nitaenda kuendeleza upelelezi wangu kwa mujibu wa kazi yako uliponituma. Nidhani yeye hata kabisa. Small
Pole.
Science steps.
Hata hivyo
Yani kuku wazuri kora piori. Ulivyo.
Naongea kama wewe. Tena namwachia Mungu.
Sifuri. Unadhani mimi au waziri tutafanya nini? Kama mtakuwa ndio mkiweza kusaidia kutoa ushirikiano katika upelelezi, nimemtolea mdhamana amewachia. Unadhani mimi au waziri tusaidie kitu gani?
Mrs. Lennox, polisi siku zote wanaangalia soko katika habari zote wameshipo. Isitoshe, kupewa dhamana kuleta mpodoa hakumaanishi kwamba ameachiwa. Tunamwangalia kwa macho yote makali.
Alafu
Ama masuala hizi kesi waga hayatabiriki. Huenda kukuta kwamba sisi tunayemshuku kwamba amefanya tukio kama si yeye na huyu mhusika kama mtu tofauti kabisa. Kinachotakiwa ni kuvuta subira tu, Mrs. Knox. Vuta subira.
Hello.
Nahitaji kuongea na wewe, uko wapi?
Nipo baa, lakini sijui naongea na nani sababu simu inaonyesha private.
Brown. Brown Kite.
Oh, okay. Nipo hapa baa maeneo kidogo.
Okay. Nitakuwepo hapo baada ya dakika 10, lakini itabidi tuhame tuongee sehemu nyingine, maanake sitakuwa comfortable kuwepo hapo, okay?
Kwa hiyo umesema nyumba yenyewe iko barabarani, gari inafika?
Yaani bila tabu yoyote.
Poa, nashukuru besti kwa maelekezo yako.
Ila natumai kwamba huendi kuharibu.
Hamna lolote. Alafu Brown akirudi mwambie mimi naenda nyumbani kwa kujipumzisha leo, siko vizuri.
Na maana huendi bandarini?
Yeah. Kesho tena hiyo ndugu yangu.
Anyway. Poa.
Ah, poa.
Poa.
Nilikuwa namuulizia mimi.
Tayana, Tayana, hebu njoo, kuna mgeni wenu hapa. Mgeni wa Miranda huyu.
Habari yako? Safi tu. Nilikuwa muelezea Miranda.
Milanda, nadhani itakuwa vyema ukijitambulisha kwanza, maana sikufahamu. Topic.
Naitwa Nayanka, mchumba wa Brown Kids, alimtolea Vernon.
Ah, kasha kuchukulia eh? Niambie shoga wangu, kashafanya mambo nini? Chezea Milanda. So umekuja kupigana.
Bayana, maneno gani amwambia mgeni? Afu tunafanya ucheke ni nini?
Oh, bi mkubwa tulia kwanza.
Yuko wapi Miranda?
Iwe ahera au duniani, sina uhakika popote, ila huu ndani kwangu alishaondoka na barua. Mimi sio mtu wa bla bla.
Na kama huyo kinyago mwenzio hayupo, isiwe tabu. Ila sekunde utamtia machoni, mwambie akae mbali na Brown ili ni
Bayana, mbona kwa sio mstaarabu?
Hivi wewe
Unajisikiaje na kulinga unajisikiaje?
Hebu niambie, unajisikiaje kuwa na mume wangu? Nakuuliza, unajisikiaje kuwa na mume wangu? Hutaki kunijibu. Hutaki kunijibu? Hutaki kunijibu? Hutaki kunijibu? Nakuuliza, hutaki kunijibu? Unajisikia? Hebu niambie, hujui kama huyu ni malaya? Hujui kama huyu ni malaya? Lakini ni mtu wa Mungu, kwa hiyo si malaya tu. Kisa kuchukua waume za watu na kuhusu nini? Kwa hiyo Brown nikuulize, umeamua kumfuga malaya, si ndio? Umeamua kumfuga huyu nyoka?
Keep quiet.
Kila bitch. Wewe ni mtu wa Mungu.
Umenisahau mimi?
Wewe ni mtu wa Mungu. Nakumbuka Yesu alisema tusihukumu, maana nasi tutahukumiwa.
Wakati mwingine huwa una overreact na hata sielewi kwa nini unakuwa katika hali kama hiyo.
Hey! Naomba uende ukahubiri injili kanisani. Mimi sitaki kuhubiriwa. Wewe vipi? Others. Tamani. Tamani, Buket. Tamani. Yaani mimi na wasiwasi sana na Brown. Nina wasiwasi sana na Brown.
Brown cat.
Unajua wakati mwingine huwa najiuliza maswali mengi sana. Mbona unakuwa mwema hivyo kwangu? Na mpaka ilifikia kipindi huwa nahisi labda wewe ni malaika uliotumwa na Mungu kuja kunijibu mimi.
Sasa kwa nini usiniite mimi bodyguard wako?
Morgan.
Yeah. Maanake muda wote nimekuwa nikikulinda. Na ningependa hivi iwe milele. Miranda.
Yes.
Ningependa uwe mke wangu.
Really?
Akili zangu, moyo wangu naniambia kwa wewe ndio babu wangu wa pili. Anyway, usiongee lolote juu ya hili kwa sasa, lakini muda utakapofika tutajua cha kufanya, okay?
No.
Unajua Pengo, sijawahi kuhisi mapenzi. Sijawahi kuvutiwa na mwanaume kama nilivyovutiwa na Lennox Muruago. Huwezi kuamini. Siku zote nilikuwa niki
Habari yako? Naomba wine.
Yaani yule jamaa yuko radhi kuachana na mke wake wa ndoa kwa ajili ya yule.
Hiyo ndio sababu kubwa inayonifanya mimi nipikie Miranda. Unajua toka Miranda amekuja mjini ameziba riziki zangu kabisa. Huwezi kuamini kila mwanaume tunayekutana naye anamtaka yeye tu. Unaweza ukaamini mpaka najihisi kama nimezeeka yani. Usicheke, mimi nakwambia ukweli. Hivi unajua siku zinavyozidi kwenda hii soko langu linashuka. Mpaka natamani kuhama mji mjue.
Hivi kijini utaamua kuachana na hii biashara ya kufanya mwili wako teke. Unajua hiyo mstari muhimu sana. Na unastahili kabisa tu suspect.
Makubwa.
Getting serious.
Iko serious kabisa.
Mimi Tayana, Mrs. Pego. Isichekesha bibi yako.
Yaani mbona mimi naomba kabisa wewe mama watu.
Ndio una support harufu hapo. Na wewe pia ametoka muo.
Wewe ni nani?
Sio rahisi kwa mpango. Kwanza pole sana Msape kwa msiba mkubwa wa rafiki yako kipenzi.
Hebu sikiliza dada, eh? Tuna maongezi ya muhimu sana. So if you don't mind, tunaomba utufishe.
Nafahamu ndio kita cha mimi.
Mambo ni dudu.
Kwa nini askari?
Oh. Unapenda sana kuongea na askari wewe.
Oh.
Wewe nitakutafuta.
Darling, tutakuwa wote usiku baadaye.
Hello? Hello? Hello?
Halo? Halo? Upumbavu sasa.
Wakati mwingine ni vizuri kuzima simu usiku bwana.
Kuwa makini mwenzangu.
Nani?
Mimi mpenzi.
Utenzi?
Ndio ya kuibua.
Umepata nini? Huko? Sikuelewi.
Nilikuahidi kwamba tutakuwa wote usiku na huwa napenda kipindi.
Najua una data nyingi za aliyemuua Lennox, jambo ambalo si jema kwangu, na pia si jambo zuri kujua mambo ya watu, na pia si vizuri kufuatilia mambo ya
Sogea. Nilikwambia mimi sio mtu wa bla bla. Sasa nakuahidi sitakudhuru, ila ninachotaka uchukue kila kilicho chako na upotee. Niko na gari na kusubiri. Chukua kila kilicho chako. Haraka wewe.
Yupo yupo, lakini ni ndani nicheke moja mbichi je, hapa
Upo wapi?
Ndani kwake. Ah, wow. Mbona asubuhi asubuhi?
Kuna mambo kuzungumzaji tunasoka na sijui.
Okay. Sasa wapo.
Sina
Mbona umekosa ustaarabu unayaka?
kwa ile ni wanangu kwanza kuishia au kwa sababu kala na mwanamke ndio sexy.
Hiyo ndio club.
Nimefanya nini mimi lakini?
Huenda ikawa si sababu ya msingi.
Kwa nimefanya nini jamani?
Ile nafsi yangu itafurahi sana nikiona miti yako.
Jamani.
Salama.
Inaelekea kutaki kumuona bwana yako alipokea roho yako. Utaki?
Ni vyema ukaja kushuhudia napomuua huyu malaya.
Siwezi. Siwezi.
Kwa nini usinipende mimi ambaye nimeishi na wewe kwa miaka yote nikifanya kazi zako na kuishi maisha yako?
Peleka kwenye gari nipigie road, okay? Nakupa masaa 24. Nisikuone Tanzania hii. You are free to go any country, okay? Unataka kwenda Kuwait, go. Iran, go. Dubai, go. But not.
Usifanye hivyo bro, nakupenda. Please. Usifanye hivyo.
Good for us.
Shule unasoma nini leo? Hujasoma shule leo? Au umeenda kucheza?
Odi.
Karibu. Marahaba. Karibu.
Asante mama. Habari za jioni.
Sasa huko.
Salama tushukuru. Samahani mama. Hapa ndipo anapoishi Tana Safe.
Sawa sawa.
Tumemkuta?
Hapana, ameondoka tangia jana hajarudi. Ila chumba chake mlango hivi ukiingia mlango wa pili.
Na Miranda pia?
Miranda alihama hapa muda mrefu sana. Ila nafikiri siku mbili hizi anaweza kuja kwa sababu aliacha vizigo vizigo vyake hapa.
Ah, hujamuona akiwa na mwanamume yoyote?
Sijai kuona akiwa na mwanamume yoyote. Kwa sababu wale wana mabwana wengi. Afu hao sasa wanachojali nini? Pesa tu.
Na hujawahi kusikia neno lolote mtu akitamka Mr. Pengo?
Hapana babangu, sijai kusikia.
Anyway, Asante sana mama.
Karibuni.
Shukrani. Asante sana.
Aya.
Jioni njema.
Kazi njema.
Ah, karibuni.
Naam.
Bibi polisi. Huku kupi? Sasa mbona hujakimbia?
Usisite wala usiogope. Na sometimes inabidi fanya maamuzi magumu ambayo sio ya kibinadamu. Na muda wote unavyokabiliana na adui, jua kuwa usipomuua atakuua wewe. Like this. Popote uendapo unatakiwa kuitumia hii, na unapomface adui hutakiwi kuogopa. Shoot. I say shoot. Muda mwingine unaweza ukafanya maamuzi magumu sana, akili yako ikagoma kukubaliana na yale uliyofanya. Use alternative to force your mind to be attached to what you're doing. Na ikishindikana, use this. Take care. Smoke. Nenda ndani. Very good. Unapomface adui, ona kuwa sio mwanadamu, ona ni kitu tu ambacho muda wote unaweza kukipoteza. Okay? Na nataka ukinyosha bastola yako isirudi bila kuua. Be strong. Your face should reflect what you're going to do, okay? I need you to be more than a man. Very strong, powerful. Namwona makanisa sisi tatu na zote zinatakiwa ziingie katika ule muda. Run. Face. Make it strong. Okay? Hakikisha kiganja chako kimeenea katika mababa. Kwani uliua? Ha? Nilishakwambia mimi nataka ile fedha iliyokuwa ndani ya ile briefcase na si vinginevyo. Hata gari mimi nilikuwa silihitaji. Mimi na magari mangapi tubaki tunang'ang'ania na magari. Nilishakwambia mimi nataka hela iliyokuwa ndani ya briefcase tu. Kwani utoe roho ya mtu?
Usisite. Siku zote huwezi jua unayemkabili ana uwezo kiasi gani. Mara nyingi huwa anaheshimu maneno yaliyotoka kinywani mwako. Na enjoy.
Usiwe na wasiwasi, okay? Nakupenda na nitakulinda. Sawa. Nipo kwa ajili yako na hamna mtu yoyote atakayeweza kufanya kitu chochote, okay?
Unajua yani saizi sielewi mambo yanapokwenda. Unajua mi naielewa nguvu ya Waziri Mlua, anytime anaweza akanimaliza, maana sielewi jinsi mambo yanavyokwenda. Naona uko mbele kila kitu kitafunguka. Sasa ni kule mbele naona kuna ukweli.
Mi nafikiri inatosha. Kila kitu juu ya safari, mambo yako sawa, ila hakikisha una transfer pesa zote kwenye akaunti yetu ya nje.
Ni sawa, lakini lazima nionane na Yanka kwanza.
Ila kuwa makini zaidi. Nakupenda Kiki.
Tafadhali nilikuwa nahitaji funguo, room namba 19.
Mgeni wako kashafika, yupo ndani.
Noponiambia huwa nisiende sehemu fulani, huwa najua kwamba msilau za msingi. No. Niko hapa toka saa 1.
No?
Nimeshindwa kwenda kwangu.
Vizuri. Umeua pingu kwa sababu nisikwambia mimi, lakini nashindwa kuelewa kwa nini hujamalizia kazi. Wakati unamchukua Pengo, ulimkuta na mwanamke ambaye anakufahamu vyema, lakini ukashindwa kumuona mwanamke. Yule mwanamke amekutwa bonde la Msimbazi, yuko hai. Risasi ulizomiminia naona zimeshindwa kumpeleka kuzimu. Na uhakika Inspekta Bana akanipigia simu na ameniambia kwamba unatafutwa na polisi. Kitu kimoja nataka kuaga, siku mbili tatu hizi naweza nikasafiri. Kwa hiyo leo kuingizia pesa zako kwenye akaunti yako.
Shilingi ngapi? Nataka milioni 60. Hii kazi ilikuwa tufanye watu wawili, mimi na Brown. Lakini kazi yote nimeifanya peke yangu. Kwa hiyo nahitaji pesa nyingi sana.
Ukimaliza hiyo kazi na ukifanikiwa kujinasua kwenye mikono ya Dora, nitakumalizia hizo pesa. Mama, tunacheza.
Milioni 10.
Unajua nilikuwa na sababu ya msingi kabisa kusema uhame nchi hiyo.
Hukumu uliolipa sikuistahili peke yangu, hata wewe na kila pia bosi.
Rana jamaa wa Lennox. Wewe nilikushauri tokea mwanzo kabisa kwa jiepushe kabisa na mauaji ya Lennox. Lakini ukarubuniwa na zile hela za yule mwanamke.
Lakini hata mimi pia sikumuua Lino. Kikila mwenyewe ndo kaua.
Hata Miranda pia naye hahusiki na mauaji yoyote.
Nitaondoka kesho usiku, lakini nahitaji kwanza pesa zangu kutoka kwa Kila. Damu. Nakupenda.
Hata mimi pia nakupenda. Nampenda kama kaka.
Kama bibi yangu, kama rafiki yangu. Unaweza kwenda.
Milele utabakia kuwa shujaa wa maisha yangu. Sitakulaumu umenifundisha kushona story, ila nakushukuru kwa kunifundisha kuwa jasiri. Bye.
Kijana wangu, nijua mitihani ni kitu cha kawaida, na ili uishinde mitihani ni lazima umtumainie Kristo Bwana, kwa maana yeye aliyashinda yote akiwa pale Kalvari. Sawa? Na ujifunze kuwa unasali wakati unapokuwa unaelekea kulala, pia unasali, na unapoamka asubuhi kabla hujafanya shughuli zako zingine unasali. Hii itakusaidia sana kupata faraja katika kila jambo lako unaloanza kulianza kwa siku. Sawa? Sasa tuombe. Baba,
Mboktish.
Kijana, toka tu nje hapo.
Naomba simu yako.
Nipe simu bwana.
Unataka kufanya nini?
Kelele.
Nipo na lulu yenye thamani kubwa sana maishani mwako. Nahitaji milioni 100 sasa hivi. Nipo ofisini kwa kazi Alberto, na sidhani kama utakuwa tayari kushuhudia mazishi yake. Utanikuta na kusubiri. Nadhani hapa ni sehemu salama sana. Napiga story na Kazaibe.
Habari yako? Bado.
Karibu.
Asante. Ah, nimekuja kukuaga.
Safari ya kuzimu.
Kwani kuna hivi? Nadhani kuna jambo dogo tu tumekoseana, labda nimeteleza katika utekelezaji. Ni salama nadhani, lakini nataka nikuulize swala moja tu. Unadhani kutokutekeleza kwako, unadhani kwamba utanikwamisha katika malengo yangu na mipango yangu, eh?
Hivi unajua kuwa mimi sina time na mapendekezo yako kabisa.
Ah, okay.
Haijalishi kuwa katika ile process ya kumuua mume wako tulikuwa wote, lakini mimi niliona ni bora zaidi ni protect yule mwanamke ninayempenda kwa dhati, na nikaamua tu toka ndani ya moyo wangu, nikaamua tu niziheshimu zile hisia zangu za ndani eh? Kuliko hizi tamaa zako za pesa.
Yaani katika maisha yangu sikuwahi kutegemea hata siku moja kwamba mtu kama unaweza kufyata kwa sababu ya mwanamke.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mipango yote na kukubali kumuua mume wako si kwamba nilikuwa nina shida ya pesa, lakini nilikuwa nataka kulipiza kile kisasi cha kuibiwa mapenzi yangu ya dhati, ile penzi la utotoni ambalo niliibiwa. Lakini akili yangu iligeuka pale nilipokutana na mrembo Mrembo mzuri.
Huyu mrembo chado uchamudola Jesus.
Changudoa wangu wewe. Wewe Changudoa, mimi ndio kwisha, nimekufa. Yaani moyo wangu kwa yule Changudoa ndio kila kitu. Yaani umefunguka hivi. Kwa yaani wewe si go go. Go out. Go. Lennox alimuoa Kikila kwa ajili ya fedha zake alizokuwa nazo. Iliniuma sana sana tu, maana hata mimi nilikuwa nikimpenda kwa dhati sana Kikila, na kutokana kwamba nilikuwa sina fedha yoyote ile, ndio maana nikamkosa Kikila, lakini nikaweka dhamira ndani yangu kwa nitapata tu fedha kwa namna yoyote ile, kwa dili lolote lile, liwe zuri liwe haramu, nitapata tu, nitapata tu. Na ukweli nikafanya biashara za kiharamia ngumu tu ndani ya nchi na nje ya nchi, zote nilizifanya, sikuchagua, yote ilikuwa inakuja nafanya, mpaka hivi sasa nikaitwa milionea. Na ukweli mimi ni milionea. Roho yangu haikuridhika, haikuishi hapo, ikabidi nikubaliana na hii idea ya Kikila kumuua Lennox. Yeah, nilikubaliana na sababu kubwa Kikila aliyeleta kwangu ya kumuua Lennox ni kwamba Lennox alikuwa na mahusiano ya dhati sana na msichana mrembo ambaye ndio wewe hapo. Kwa hata wewe pia ulikuwa katika listi ya kuuawa. Yeah. Na hiyo tenda nilipata mimi. Na nilipopewa picha yako kwa mara ya kwanza nilichanganyikiwa, nikasema no, haiwezekani. Nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwako kabla sijakuona kwenye picha tu, ulinichanganya akili yangu.
Ana mahusiano na mume wangu siku kadhaa hivi, ila sijui nisemeje. Nachokiona yani, najua vizuri tabia ya mume wangu. Nachojua siku sio nyingi atazua safari ya kwenda kustarehe mbali na huyo mwanamke. Nadhani huu ndio utakuwa wakati mwafaka wa kummaliza.
Vipi? Mbona kama
Msichana mrembo sana.
Nachukia sana wasichana wanauza miili yao. Huyu ni changudoa tu, alafu anakwenda kuparamia waume za watu. Nataka mtengenezee picha itakayomhusisha na hayo mauaji ili akaozee Segerea.
No.
Umesemaje?
Nini?
No.
Nitawalipa dabu kama mtafanya.
Nina pesa ya kutosha, siwezi kujihusisha katika dhambi ya namna hiyo. Kama una shida ya fedha unaweza ukafanya kivyako, lakini kwangu mimi siwezi kufanya chochote. Lakini cha muhimu cha kuzingatia, huyu mdada asidhurike. Yeah. Siwezi kufanya hivyo.
Ndio. Oh. Ni.
Achana naye, kazi itafanyika.
Lakini baadaye jinsi siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, nikagundua kumbe Kikira lengo lake alikuwa sababu ya wewe tu kuwa na mume wake, bali alitaka azidi kudumisha mapenzi aliyokuwa nayo yeye na mtu mmoja anaitwa Father Albert.
Father Albert.
Anyway, japo mimi nilidhani kuwa sababu kubwa ya kumuua Lennox ni kutaka kuzimiliki zile mali zote alizokuwa nazo, lakini kumbe haikuwa hivyo. Mimi nisingeshindwa kumuua Lennox. Who is Lennox? Lennox to me is nothing. Naweza nikamuua anytime, yani ni kama kumuua vile sisimizi. Yes. Kumuua Lennox kwangu mimi is very simple. And it was very simple. Lakini sikuweza kumuua manake nilivyoletewa tu picha kunatakiwa nikuondoe duniani. Nilikupenda kutoka katika picha. Yani ulimaanisha kitu kikubwa sana sana katika ile picha. And I dreamt one day I'll be with you like this time. That's why idea yangu yote ya kumuua Lennox iliondoka. Nguvu zote nikainvest katika kukuprotect wewe. Ndio maana saa hizi uko salama. Na nitazidi kukuprotect tu because nilikupenda kutoka kwenye picha ile, na nilivyokuona ikawa na uhalisia mkubwa sana. I will protect you, Ken.
Usijaribu kufanya upumbavu.
Nayanga.
Nataka kukupa cheki tu, sio kingine.
Sihitaji cheki, nahitaji cash. Najua askari wametanda kila kona ya mji huu kunitafuta, na picha zangu kila sehemu zimebandikwa. Nahitaji cash.
Nayanga, sio bangi tu au polisi wanakutafuta. Najua hata huko airport wanakutaka kwenda. Najua askari watakuwa wametanda wanakutafuta wewe. Inuka! Nayanga, Nayanga. Unajua ni mchezo wa ajabu sana. Sasa huyu Father Albert unampeleka wapi? Eh?
Sasa mizo zangu zinaweza kuendesha popote nitakako. Mnaenda zikiisha, Brown.
Yaani naweka mfano kama kuna dhambi umewahi kuifanya kubwa, ni ndio hiyo kubwa.
Nilike dhambi takatifu ilikofanyika mahali patakatifu.
Wewe ni mjuaje? I'm asking you.
Kikila, Kikila, weka silaha chini. Weka silaha chini Kikila. Please, weka silaha chini. Kikila, Kikila. Kikila, weka silaha chini. Kikila, Kikila.
Basi. Basi. Umeshafanya ulichokitaka. Mambo silaha chini. Hapo, hapo. Watashi yameisha, ushafanya. Ifanye kia. Silaha chini. Weka silaha chini Kikila, nakuomba. Nakuomba. Ah, naomba. Umeshafanya fanya. Basi.
Hii ndo bastola iliyomuua mumeo Kikila, na ndio tuliokukuta nao jana. Sasa kama si wewe ambaye ulimuua mume wako, basi ulimpa muuaji atumie. Wewe ni mnyama sana, mnyama ambaye amepewa mwili na ngozi ya binadamu. Ni muda wote anakuja kwako.
Kwa sababu ya mapenzi tu, kwa sababu ya mapenzi ya dhati nilikuwa nayo juu ya Albert Rwanda. Nampenda sana Albert kuliko kufikiria. Napenda sana, yaani sijutii kwa kitendo nilichokifanya juu ya Lennox. Sikuwahi kumpenda Lennox hata siku moja
Sasa kama hukumpenda Lennox, nini kilipelekea mpaka ukaamua kuolewa naye?
kwa sababu ya pesa. Ni kweli alikuwa mume wangu, lakini nilikuwa nishasikia nyendo zake, kwa sababu nilikuwa najua kwa sababu ya visenti vyake lazima atatoka na wanawake huku huku. Na nilijua lazima akisema yuko safarini, lazima atapita Bagamoyo Road, lazima ashuke pale Sheri, pale kwenye ile supermarket. Na tayari Nayaka alikuwa ameshaweka watu wa kumwangalia. Kwa hivyo fika pale, Nayaka akanijulisha wamefika, ndipo tamaa ya kumaliza mwenyewe idike. Umeboa. Please. Man.
Yesu wakaneno kumongo.
Oi, mama.
Kwanza nashukuru sana kwa ushirikiano wenu mpaka hivi leo mimi naitwa mume wa Miranda. Kiukweli najivunia sana na nyinyi. Basil, najivunia sana na wewe. Wewe ni zaidi ya dereva, ushakuwa ndugu wa damu.
Ninaamini itakuwa hivyo milele. Oh yeah.
Lakini pia nikushukuru tayari, nakushukuru sana na nadhani Mungu anavyokusudi mpaka unafikisha hapa na kumweza kuyashinda mauti. Mungu anakusudi na wewe. Mke wangu amekuwa akifurahia sana kampani yako, muda mwingi amekuwa akizungumzia akisema ya Tayana Tayana, wow. Kwa ni kitu kizuri ambacho hata mimi mwenyewe nakifurahia.
Yeah, ni kweli umesema mume wangu. Hata mimi mwenyewe nakushukuru sana Tayana. Kusema kweli, yaani ni rafiki okay. Tena naweza nikasema sio rafiki bali ni mfano. Niko kusamea sana mpaka niisho shida. So then for me thank you.
Unastahili kuwa na furaha Miranda, rafiki yangu. Unajua binafsi ulitaka kunifanya nikijengee chuki tunza bure. Kamba umesamehe mpenzi.
Usijali mama. Ni kweli baby, lakini cha msingi tena tukumbuka ametokea wapi na mabaya mangapi tumefanya katika maisha yako. Sasa hivi ndio ugeuza maisha yako upya. Cha msingi ni kupiga magoti kuomba Mungu msamaha, basi uanze maisha yako mapya.
Hayo yako naomba upeleke nyumbani, sawa eh? Yeah, peleke nyumbani na nadhani sisi tukirudi kutoka Zanzibar tutaonana naye tena na tutakuwa na muda mzuri zaidi ya huu.
Kwa heri Miranda, tutawasiliana.
Mm.